Naona umejiachia mtoto wa kike, unampikia bwana tena. Ndiyo, nampikia mume wangu. Wewe si umezoea ulevi na kuzurura kwenye mabaa usiku. Si unasemaga mimi sijui kupika? Subiria sasa nikutolee kitu. Ila we binti jamani, mtoto mdogo unajikuta unayaweza mambo haya. Hivyo si umeolewa wewe? Ina maana umeolewa huna hata vyombo eh? Kuta kutumia vyombo vyangu, mimi nakuangalia tu. Eh, huyo mume hajakununulia vyombo? Yaani hadi mashuka kitandani unatumia mashuka yangu. Unajisifia. Umekuja hapa huna hata nguo ya kuvaa. Mimi ninavyojua hapa vitu ni vya mume wangu. Kwani ni vya kwako? Vyombo ni vya mume wangu, mashuka ni mume wangu, kila kitu ni cha mume wangu. We vipi? Ilo limekushuka shu. Kila kitu hapa ni cha mume wangu. Una uhakika? Hizi sahani za mume wako? Yaani kwa kifupi, huyo mume wako hana chake hapa. Nikiondoka mimi Mwajuma, nyumba inabaki nyeupe. Kama ni mwanamke unajua tu kununua krimu na kujikoboa uso, hujui kununua vyombo, nunua vyombo vyako babu. Umesikia? We msichana, msalimia watu, sio unapita kwa dharau namna hiyo. Huu mtaa una wenyewe wewe. Unajikuta nani sijui? Kwani lazima o? Kwanza wewe nani mpaka nikusalimie? Huu mtaa unaonekana ni Waswahili sana. Mnanianza. Eh? Unanijibuje wewe? Ina maana unadharau kiasi hicho eh? Mimi najua tu Mwajuma ndo kawatuma. Mimi sitaki ugomvi. Sitaki ugomvi na mtu kabisa. Ah, kumbe ndo mke mwenzie Mwajuma. Umezoea kuchukua mabwana za watu eh? Ndio maana unajeuri. Mtoto mdogo wewe. Sasa tutakukomesha kwa taarifa yako. Bora hata Mwajuma umekuja. Eh, mwenzangu. Aka kamke mwenzio. Sikanaletea mdomo, kanajua mimi nani hapa mtaani kweli. Hivi umekaambia mimi nani? Ah, achana naye bwana. Kwani kafanyaje tena? Kananiletea mizarau. Hakataki kunisalimia, akajua kama mimi ndo malkia wa mtaa. Ila Mwajuma shoga yangu umepatikana. Ndio nini mume wako kwenda kukuolea mwanamke kama huyu? Mwanamke amejichubua kitu gani? Mwanamke anaonekana shangingi. Ona anavyovaa. Yaani Mwajuma hapa una chako. Fanya kitu shoga yangu. Ndio hivyo mwaya. Huyo ndo mke mwenzangu. Na nishaanza kuzoea sasa hivi. Sasa utafanyeje mwenzangu? We Mwajuma wewe uzoee? Uzoee wapi wewe? Mtu umekuwa mdogo kama piritoni. Macho yamekuingia ndani kama mgonjwa kitu gani sijui. Yaani Mwajuma unaonekana kabisa wewe una mawazo sana. Shauri yako. Wifi yangu nisamee bwana. Nimeingia bila kugonga. Yaani wifi ndani kwako ni pasafi mwenzangu. Yaani chumba chako ni kisafi sana. Sio kama Mwajuma. Yaani Mwajuma ni mchafu nyie. Yaani wewe ni mtoto mdogo lakini unamshinda kila kitu. Sijui Mwajuma yukoje. Kwa hiyo nikusaidie nini? Ah, wifi jamani, sio unanijibu hivyo. Nikaribishe basi hata nikae. Wifi bana. Kulikoni wewe? Maana kwa kumbukumbu zangu sidhani kama mimi na wewe tunaelewana hivyo. Na naona leo pamba unataka kuniomba nini? Maana sijakuzoea hivyo. Ah, ni kweli wifi usemayo. Unajua mi kweli mara ya kwanza sikujua kama kakangu kwa nini ameoa. Na nilichukia kwa kweli. Lakini sasa hivi nimejua kwa nini alioa. Unajua Mwajuma yule yani hana sifa kabisa za kuwa mke wa kakaangu. Ndio maana kakaangu akajiongeza tu akakuoa wewe. Nampa hongera kwa kweli. Yaani wewe ni binti kidogo lakini unajielewa sana yani. Ndio hivyo tu wifi. Alafu kingine wifi, najua wewe kwa jinsi ulivyo wewe ukosi mawigi mawigi. Unajua nina kamtoko nataka nitoke sasa. Nataka nibadilishe kidogo staili.
Na tupafyumu unanukiaga vizuri, nipe na kile unachojipuliziaga wifi jamani. Nilijua tu. Mi sinaga ya mawigi, si unaona mi nanyoa, mi style yangu ya nywele ndo hii tu. Kuhusu perfume, nenda kwa kavae alafu uje. Sijui kanajikuta nani. Sema tu ni shida, nisingejipendekeza.